Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.
Mke.
Una mke unaye ndani?
No, hayupo hapa. Yupo Afrika.
Au walikuwa Afrika?
Yeah.
Sasa hivi una wanawake wangapi hapa USA?
Ah, kikweli brother, hapa sina kabisa.
Haujakuwa na huo mpango kabisa.
Yeah, sina. Sina.
Tutegemee lini kuwa na mke hapa?
Ah! Hapo sina kweli brother.
Eh?
Sababu nipo busy na biashara.
Ndio.
Yeah.
Oh, yo yo yo, ibwana mambo vipi? Leo tuko kwenye Lack MB TV, ni mtu wenu hapa Lack the Cash, Lack MB Most, able from City Boys. Ya leo tunakia mtafuta kijana fulani hivi, mtanashati sana, star sana, ni mfanya biashara na vitu vingi sana ambavyo anatumika. Ya leo tunamtafuta hapa nyumbani kwao, tunafikia na tunataka tumpigie kwa simu hapa ili haje kwanza tuhojiane, tumuulize moja mbili tatu, vipi biashara vinaendaje? Okay, nampigia kwa simu hapa, subiri nimtafute. Oh, inapita hii. Oyo yo yo yo.
Ni aje?
Fresh mzima.
Ya mzima babu.
Uko wapi?
Kwa nyumbani hapa natulia.
Oh, tumeshafika hapa, tuko hapa nje hapa, tuko kuhitaji kidogo moja mbili tatu hapa.
Au umeshafika?
Ndio, tuko hapa nje hapa. Tunakusubiri.
Ah, mwanangu unazingua hata kumtania babu.
Na nini kweli niko hapa nje hivi. Sio utani mwanangu, sio utani. Niko hapa nje hapa.
Haya, anakuja.
Poa poa. Okay, tumemsikia anasema eti anakuja. Kwa hiyo tunamsubiria hapa mlangoni hapa. Ili kijana wetu aje kwanza tumhojiane naye moja mbili tatu hapa. Okay. Cameraman sogea kidogo hapa. Ili tumuone mtanashati wetu hapa atakavyochomoka hapa maana oh, yo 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 yo. Inakuwaje bro?
Safi.
Mama anasemaje? Mzima. Naona umepoa ndugu yangu.
Yeah, natulia.
Kama kawaida yani.
Mwezi babu.
Ndio. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Dola Tatu. Yeah.
Oh, ni mtu ambaye anajihusisha vitu gani?
Najihusisha na mambo ya biashara, kuuza nguo za kiume pamoja na nguo za kike.
Okay, hivi mzigo ndo wangapi sasa hivi?
Ni mzigo wa tatu.
Tatu. Mambo yanaendaje?
Ah, fresh tu.
Wateja wengi sana sijui.
Yeah, tunashukuru Mungu na sapotiwa na vijana wananishika mkono kabisa.
Okay, huyu kijana wetu hapa anaitwa Dala Tatu, ni mtu wa biashara vingi vingi, nguo za kike pamoja na za kiume. Yo, kwa hiyo anafanya biashara kabisa. Tuko hapa state. Hivi unatokea state gani?
Yeah, nipo hapa hapa Iowa Des Moines.
Oh, ni mtu wa Iowa Des Moines ndo anatokea. Kwa hiyo ukitaka vitu vingi kutoka kwake utavipata hapa Iowa Des Moines. Ya, hivi wewe ni mtu ulitokea sehemu gani? Ulitoka kutoka Afrika. Ulifikia hapa au ulifikia sehemu nyingine?
No, nimefikia Kentucky.
Bowling Green au Lexington au sehemu nyingine?
Lexington.
Lexington. Okay. Hivi mtu kama Dala Tatu ni mtu gani?
Dola Tatu ni kijana mpole, ni kijana mpole asiyokuwa na mambo mengi yani.
Hivi una mke?
Yeah, na mke.
Una mke? Unaye ndani?
No, hayupo hapa. Yupo Afrika.
Oh, walikuwa Afrika?
Yeah.
Sasa hivi una wanawake wangapi hapa USA?
Ah, kikweli brother, hapa sina kabisa.
Haujakuwa na huo mpango kabisa.
Yeah, sina. Sina.
Tutegemee lini kuwa na mke hapa?
Ah! Hapo sina kweli brother.
Eh?
Sababu nipo busy na biashara.
Ndio.
Yeah.
Hivi Dala Tatu tulibahatika kuona unaposti nguo za kiume lakini za kike hatukubahatika kuziona. Ni kwa sababu gani?
Yeah, nguo za kike sikubahatika kuziposti, ila niliposti kidogo kufuatana na nguo zilikuwa ndogo. Maana yani wachache ndio walitoa order, wa dada zetu walitoa order yani. Naweza nikasema hivyo. Hawakuwa wengi.
Oh, hivi tutarajie mzigo mwingine kuingia sasa hivi au bado yule mzigo wa pili kama ni watatu haujamalizika?
Ya watatu nafikiri nakimbilia kumalizia, kuna baki ni suruali 4 hivi. Yeah.
Hivi Dala Tatu hivi gisi unaonekana kabisa muonekano wa sasa hivi ambao uko nao hapa ndio kila siku unakuwa nao?
Yeah. Unajua mimi ni Nyamwezi babu, yani lazima kabisa niutupie.
Oh, tuliwahi kubahatika kuona kijana Josley anakuja kuuzia nguo. Hivi alinunua nguo sawa sawa na watu wengine au vipi?
Yeah,
Kwa sababu yule ni msanii mkubwa hapa Marekani, vitu kama na hivyo.
Yeah, Josley alinunua nguo kabisa, yani jamaa ametoa. Yani amejitoa, amekuja kunisupport kweli. Yani naweza kusema katika watu ambao wamekuja kunisupport, Josley yumo.
Hivi nauliza, alinunua nguo kadri na agisho watu wengine wananunua au vipi?
Yeah.
Bei ile ile tu?
Ya bei ile ile.
Au kuangalia usanii wake?
Hamna, sijaangalia hivyo babu.
Aha. Hivi una kipindi gani hapa Marekani? Au una miaka mingapi au una miezi mingapi au una siku ngapi?
Hapa Marekani na miezi 9.
Miezi 9?
Yeah.
Okay. Bwana, mambo vipi? Leo tunapiga story na Dala Tatu hapa. Ya atajitambulisha kwa vitu vingi sana na atatujuza vitu vingi kupitia yeye na kupitia vitu vingine. Hivi yani watu kama vile vijana washauriaje hapa Marekani?
Ningependa kushauria vijana hapa Marekani tujaribu kupambana. Yeah.
Ndio.
Yeah, tujaribu kupambana na kazi kwa sababu anakuwa Marekani kama utumiki utakuwa upo nyuma sana. Hivyo yani.
Hivi unatumia kileo?
Hamna, situmii.
Hautumiagi? Upo tu.
Yeah, nipo natulia.
Maana watu wengi wanasemaga tu mwanaume ambaye hatumii kileo ni mwanamke. Sijui hiyo kauli unachukuliaje wewe?
Ya hizo changamoto waga nazikuta sana na mara nyingi mashikaji zangu akinitania waga wanaongea hivyo, lakini nisa nikasema labda Mwenyezi Mungu ndo alipanga iwe hivyo. Yeah.
Kwa hiyo kuna kauli ya kusema kwamba eti huyu ni mwanamke sisi hatuwezi kushirikiana. Hivi kuna muda unakuwa unajibagua nao kabisa kwa sababu ni wanywaji wa pombe.
Hamna, si wengine wabagua kwa sababu naelewa mazingira, najua ndo starehe yao, kwa acha niwaache tu na starehe yao. Mimi mwingine baki na mambo yangu yani.
Hivi wazazi hawajawahi kukataza kushirikiana nao kwa vitu vingi vingi?
No, hawajawahi kwa sababu anajua akili yangu ishakuwa mtu mzima, kuona najielewa, naweza nikafanya hiki ni kibaya, sasa hiki ni kizuri.
Hivi una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja tu.
Na mtoto mmoja?
Yeah.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Anaitwa nani?
Ibrahimu.
Ibrahimu. Kwa hivyo wewe ni baba Ibrahimu kabisa.
Yeah.
Oh, unajua watu wengi sana huku wanaume wanaogopa kusema eti kwamba wameshaoa, wameshazaa, kwa sababu zaidi sana watoto wa kike wanakataa watu ambao wameshaoa na kuzaa. Hiyo unachukuliaje mpaka hadharani sana hivyo?
Ni kujiamini na watu wanasemaga kwenye mapenzi, mapenzi hayachagui. Kwa hiyo unashangaa mtu ambao au unaweza kusema ambao hujaoa unakataliwa na mtu ambaye ameoa ameenda kupendwa. Kwa hiyo yote ni changamoto hiyo.
Oh, hivi tulibahatika sana kuona kuna bimdada ambaye anakupromote sana kutokea state, sijui kama ilikuwa state gani yule, anaitwa sijui kama ni Priska kama ni Space, sijui hiyo contact ulipataje wewe?
Sijaelewa swali lako babu.
Tulibahatika kuona status zako ni kila mara kuna bimdada fulani hivi ambaye anakupromote sana, sijui eti ukitaka nguo fulani uende kwa Dala Tatu, namba kataja nini na nini. Sasa ulipata kule bimdada mpaka upate kupromote vile?
Naweza nikasema tuseme ni Mwenyezi Mungu ndiye amesababisha mimi naye tukutane vile, kwa sababu tulikutana nafikiri kwa Instagram.
Ndio.
Yes. Ndio nikamcheki pale nikamwambia bwana mimi na biashara naomba unisaidie hivi na hivi na hivi. Akaniambia basi haina shida. Yeah.
Kwa hiyo ulistukwa au ulipata na furaha sana kuona ana promote vizuri sana, mambo anaenda fresh?
Yeah, nilimpenda alivyofanya kazi yangu vizuri.
Hivi una uhusiano gani naye?
Ni mshikaji tu.
Ni mshikaji? Ushikaji gani wa kike na kiume? Maana ushikaji wa kike na kiume mimi huwa sielewi sana, ndio maana nimuulizia ni ushikaji gani huo wa kike na kiume?
Ushikaji wangu naenda kwa njia naweza nikasema kama vile sister pamoja na kaka, lakini mshikaji wangu tu.
Ndio maana nasema hivi, ule mwanamke ni kabila gani?
Ni Mbembe.
Ambaye anasemaga eti hawezi ukasema eti huyu ni kaka yangu au ni dada yangu wakati hakuzaliwa naye tumbo moja. Hiyo inakuwaje? Mpaka umuite sister.
Yaani sister tu kwa sababu wakati tunawasiliana sana, kwa hiyo tunaheshimiana hivyo yani.
Kwa hiyo uhusiano wenu ukoje? Wa sister tu basi.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi katika familia yenu mnazaliwa watu wangapi?
Kuna familia yetu brother, tuko wengi.
Kama wangapi? Maana hata wawili ni wengi.
Ndio. Yaani naweza nikasema watoto wa mzee ni 14.
14. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike, bro, sikuficha hadi sikumbuki kwa sababu tupo wengi.
Sasa unashindaje kujua watoto wa mzee wako au madada zako au makaka zako? Kwa sababu kila mtu anajua familia yao. Hata mwe mko 20 na lakini lazima utajua familia yenu iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Maana watoto wa shangazi yako unawajua. Kwa nini unawajua sana wakati wa mzee wako unashindwa kuwajua?
Ya, hiyo ni kweli.
Maana hapo unajua huwezi kusahau binamu yako hapo.
Ya, hiyo ni kweli, lakini nasemea hivyo kufuatana Uingereza kuko wawili, Afrika kuko sijui kama ni wanne, bro, tupo wengi kweli ya. Tupo wengi kabisa.
Au hawakubahatika kuishi nao kwa pamoja.
Ya, sikubahatika kuishi nao kwa pamoja.
Ndio maana hukuwajua. Hivi Dala Tatu ni mtu ambaye ana miaka mingapi?
Brother, mimi bado mtoto sana. Mimi bado mtoto.
Una miaka mingapi? Maana mtoto azaagi, lakini una mtoto, una mke na mtoto. Huo mtoto wako umekujaje?
Ya, na miaka tu 19.
19.
Yeah.
Kwa hiyo ulizana miaka mingapi?
18.
18. Kwa hiyo mtoto wako ana mwaka mmoja sasa hivi au?
Yeah, na mwaka mmoja.
Kwa hiyo nitaka kwanza umzumu kidogo kidogo hapa ili watu wakaone na waseme kwamba eti huyu jamaa anatupia kweli. Maana ni mtanashati mwenyewe anaonekana hapa amepoa sana, vitu kama na hivi. Si unaona hivi? Kwa hiyo karibu kwa Dala Tatu ili ujipatie vitu vizuri na mambo mengine mazuri tu, vitu kama na hivyo. Okay. Kwa hiyo neno gani kwa mashabiki zetu na kwa mashabiki zako pia?
Ya, kitu ambacho ningependa kusema mashabiki zetu, aza anaweza kusema ndugu zetu wazidi kutusupport. Tuzidi kukimbilia ndoto zetu ya.
Ya, na vipi kuhusiana, unaweza kusemaje kuhusiana wa mashabiki wa Lack MB TV?
Ya wa subscribe na yani waangalie kitu waseme eti Lack TV ni kitu ni cha kwetu, tujisikie kumsupport ndugu yetu.
Ndio. Bwana, okay, tumeshukuru sana kupiga story na kijana wetu hapa Dala Tatu. Ni mtangazaji Lack the Cash, Lack MB Most, na nyuma ya kamera ni Mpidri aka Love Pop, ndio iko nyuma ya kamera.
Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.